Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Harmonize amemuonya kijana wake Ibra kutokana na kile ambacho kinaendelea kati yake na Rayvanny. Harmonize anasema kwamba kile ambacho Ibra na Rayvanny wanakifanya hakitofikisha sanaa popote pale. Zaidi ni kama vile wanazidi kujidhalilisha na kuzidi kudidimiza muziki wa Tanzania. Hii ni baada ya Ibra na Rayvanny kuonekana kwamba wakipigana madongo katika mitandao, na haswa dongo la Rayvanny moja kwa moja lilikwenda kwa Harmonize, lakini dongo la Ibra imeonekana kwamba linakwenda kwa Rayvanny, mpaka watu wakasema kwamba Ibra amekuwa na tabia ya kuingilia ugomvi. Sasa sijui kuna ugomvi gani behind ambao Harmonize anausemea, lakini kinachoonekana katika mitandao ni ule ushindani wa kazi zao, kwa sababu kama ambavyo unafahamu ngoma ya Ibra ya Jipende kwa sasa iko namba 1 on trending, na ndani ya siku 3 imefikisha views milioni 2 toka ilivyokuwa uploaded katika YouTube channel yake ya Ibra. Lakini Rayvanny pia ana ngoma ambayo aliitoa na Whozu inaitwa Chawa, ambayo kwa sasa iko namba 5 on trending na ina views milioni 1.2, yani milioni 1,200,000. Sasa kilichoonekana ni kwamba Ibra baada ya kumzidi Rayvanny ni kama kuna dongo alimpiga. Sasa Harmonize ameamua kwenda kumpa ushauri Ibra kupitia Instagram page yake aliandika hivi: lecture somo limemshindwa, vumbi tu, I'm young and genius, Jipende namba 1. Alafu pale chini akaweka chinga kwamba lecture somo limemshinda, amebakia vumbi tu. Huyu lecture ambaye alikuwa akimzungumzia Ibra moja kwa moja ikaonekana kwamba ni Rayvanny kutokana na kile ambacho Rayvanny alikiandika siku chache zilizopita kupitia Instagram page yake. Rayvanny baada ya ngoma yake na Whozu kuwa namba 1 on trending aliandika kwamba lecture namba 1, fukuza chawa, so proud of you, akamtagi pale Whozu, aka anasema anajivunia Whozu kwa kile ambacho wamekifanya, kwamba ye ni lecture na ngoma yao imekuwa namba 1 hiyo fukuza chawa, kwa sababu ngoma yao inaitwa Chawa. Sasa ambacho kinaendelea hapa unaweza ukawa umeshindwa kuelewa. Iko hivi, Harmonize kuna siku aliposti akasema yeye ndo teacher mwenyewe, kwamba anawafundisha watu muziki unavyokuwa, kwa sababu ya ngoma yake ya ile ya Mangdakiwe remix, baada ya video yake kukaa namba 1 on trending kwa siku nyingi, lakini pia kufikisha views ndani ya muda mfupi wengi, akajiita yeye nani ni teacher. Kwa hiyo Rayvanny alivyoona kwamba ngoma yake ndani ya muda mfupi pia na Whozu imeingia namba 1 on trending na imefikisha milioni, ikaonekana kwamba yeye ni lecture, kwa sababu tunafahamu mwalimu lecture ni mkufunzi, umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye wewe unajiita tu mwalimu, mimi ni mkufunzi zaidi ya ualimu ulionao. Ndio maana Rayvanny akajiita nani? Akajiita lecture. Kwa hiyo Ibra akaja kumpiga dongo Rayvanny kwamba lecture somo limemshindwa, amebakia vumbi tu. Na hii vumbi ni kutokana na kile ambacho kuna picha mbalimbali za Rayvanny zilionekana katika mitandao baada ya kufika kule nchini Kenya, kwamba wamempiga picha sijui zile na simu za kawaida, ameonekana amepauka, yani yuko vumbi tupu, ndio maana akasema vumbi tu. So baada ya Ibra kuandika vile, Harmonize akaamua kwenda kucomment kwa kuandika hivi: kwa faida ya sanaa ya Tanzania na vizazi vijavyo, nisingependa kuwaona mnagombana. Naamini wote ni vijana na mna ndoto, isitoshe familia zinawategemea. Fanya miamalize matatizo yenu. Binafsi sipendezewi. Kila Mtanzania halisi anawategemea. Kesho mje kuipeperusha hii bendera. Akawa ameandika vile, akaweka na ile emoji ya kushukuru au kuwaomba kwamba kwa faida ya sanaa ya Tanzania na vizazi vijavyo, mnachokifanya si kitu kizuri. Na kwa nini mnakuwa mnagombana? Wote ni vijana na kila mmoja wenu na ndoto ya kufika mbali ambapo anahitaji afike. Kwa hiyo hichi mnachokifanya mimi sioni kama ni sahihi. Alafu ukizingatia na familia zinawategemea, kuna Watanzania ambao wanawatazama kuhusiana na huu muziki, fanyeni basi mmalize hizi tofauti zenu. Sasa watu wakawa wanajiuliza kuna tofauti gani kati ya Ibra pamoja na Rayvanny? Au ndo maana Ibra alimposti Fahima siku chache zilizopita huko nyuma, kutokana labda na kile ambacho kinaendelea, Fahima ameshaachana na Rayvanny, au kuna kitu gani? Kwa sababu tunakumbuka hata kipindi kile Rayvanny amemtungia wimbo Harmonize wa kumpiga madongo, Ibra pia alitunga ule wimbo wa Hayakuhusu akamchamba Rayvanny katika ule wimbo, akamchana kweli kweli. Kwa kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Ibra na Rayvanny? Hilo ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza na kukosa majibu, lakini Harmonize ameamua kumwambia msanii wake kwamba wafanye wayamalize. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema hii comment ya Harmonize ni kama vile imekuja kinafiki, kwa sababu Harmonize pia yeye na Simba wamekuaga wakipigana madongo ya hivyo kimuziki, huyu anapiga dongo hili, huyu anapiga dongo hili. Kwa hiyo sio kitu kibaya, ni madongo tu, ili mradi hawatukanani matusi ya nguoni, hawavuani nguo, hawaingizi familia, wanaendelea kupush muziki, basi sio kitu kibaya. Kuna baadhi ya watu wamesema hivyo. Sijajua kwa upande wako utaichukuliaje. Unaweza uka drop comment yako alafu tutapita nayo katika hichi ambacho kinaendelea kati ya lecture huyu Ibra sijui anajiita nani sasa, hajatuambia kwamba kama Rayvanny ni lecture yeye ni nani, bado hajatuambia. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri yeye jina lake atakalojipa ni jina gani. Kwa hiyo drop comment yako alafu tutapita nayo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.